Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu na natoa shukurani kubwa kwanza kuhudhuria katika darasa lenu hili. Na waombeni sana vijana muone kwamba mna bahati kubwa sana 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 kwa ajili ya kupata nafasi hii. Ni nafasi adimu na adhimu. Kupata fursa kiasi hiki, mushukuru sana na muone kwamba mna bahati kubwa. Baadhi yenu wanaweza kulingana nami katika umri niliyejiunga katika jumuiya. Mimi nilijiunga katika jumuiya katika umri wa miaka 17. Hata 18 ya baligh nilikuwa bado. Na nikapata kikwazo hata wakati wa kujiunga kwamba yule aliyekataka kupokea baiati yangu aliona si vyema apokee baiati wakati nina miaka 17. Na akaona ni vyema aniakhirishe ili itimie 18 kamili ndipo nifanye baiati. Yeye aliona hivyo, ila kisa kilichokaendelea na matokeo yaliyokatokea yalimshawishi anipokee nifanye baiati ingawa nina miaka 17. Sasa hicho ndio kisa ambacho nitakieleza vizuri siku hiyo tutakayopanga tena, ambayo afya itaniruhusu ili nikieleze vizuri sana na ninyi mufaidike. Leo niseme tu ya kwamba nasisitiza juu ya bahati mlionayo ya kupata nafasi hii ya kujifunza, ya kulelewa kwa ajili ya darasa lenu hili la malezi. Vijana, sisi tulijiunga katika jumuiya bila kupata malezi kama ninyi mnavyopata bahati hii. Sisi tulishawishika tu baada ya kutambua ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa kwa kupitia kusoma katika vitabu, kuwauliza waliyekajiunga, tukashawishika, tukapata jazba, tukapata uelewa wa kuona ni vizuri sana kujiunga katika jumuiya ya Masihi aliyeahidiwa. Lakini ninyi mmepata bahati kwamba mnataka kuwa wa Ahmadiyya ambaye mmepata maelezo makamilifu kutoka kwa viongozi kama vile shekhe wa mkoa, waalimu wake, jambo ambalo wenzenu wengi hawakupata hivyo. Kwa hiyo ninyi mnaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kuielewa jumuiya kuliko wenzenu walivyokajiunga bila kuelewa mnavyotaka kueleweshwa nyinyi. Kwa hiyo tunatazamia kutoka kwenu kuwapata wa Ahmadiyya wenye uhakika, wanaotambua, wanaoelewa, wenye ari, wenye elimu, wenye kumjua Mungu kikamilifu na kujua jamaati ni nini. Watu wengine wamejiunga katika jumuiya, hata ukimuuliza jamaati yenyewe ni nini hajui. Hata Masihi aliyeahidiwa hamjui. Ninyi mmepata nafasi hii, kwa hakika msifanye mchezo, msifanye uvivu, muonyeshe juhudi ya hali ya juu sana ya kutaka kutambua vizuri zaidi na kuona ninyi mmepata almasi. Jumuiya ni kitu cha thamani sana. Vijana wetu tunawaelezeni, jumuiya ni kitu cha thamani ya hali ya juu sana. Kama jumuiya ingekuwa kitu cha mchezo, ungekuwa umeona wameokota watu wote hao. Mnaonaje vitu vya kipuuzi wanavyookota hapa? Ikija ngoma sasa hivi, kitu cha kipuuzi, utaona watu watajazana sasa hivi hapa.
Na kila mtu atacheza hata bila kujulishwa ucheze hivi. Kila mtu anaingia tu basi akacheza. Ndio utapojua kitu hiki cha kipuuzi. Kitu cha kweli lazima kiwe na maelekezo, kiwe na mafundisho, kiwe na majaribio, kiwe na mitihani, ndio kitu chenye uhakika. Ninyi wenyewe ni mashahidi, wengine nyote mnasoma shule huko, mnaona majaribio wanayofanya walimu wa shule ya kimitihani tu. Utajua hiki kweli kitu cha thamani, kwa sababu ndani yake wapo wanaoshindwa na wapo wanaoweza. Sasa kama vitu hivi vya kuwa mtu yoyote tunafanye, ni dhahiri kwamba havina ukweli, havina taadhima yoyote. Mujitahidi sana kila mmoja aweke nia ya kukusudia kwamba kwa nafasi hii niliyepata na kwa fursa hii niliyepata, basi niijue jumuiya vizuri sana, kiasi kwamba mbali ya wewe mwenyewe ufaidike, lakini pia uwe na uwezo hata wa kumtosheleza mtu mwingine anayehitaji kutoshelezwa. Hicho ndio chenye umuhimu. Ilifikia sisi watu wa nyuma kule tuliyejiunga hivi hivi, ilifikia mtu anajificha, mwanajumuiya anajificha hata kujieleza kwa mimi Ahmadiyya, anashindwa kwa kuogopa, nikiulizwa, nikichagizwa, nikipingwa, nikihojiwa, najibu nini? Kwa bahati nzuri nimefuata tu kupendezwa na imani yenyewe hii, lakini uwezo wa kutetea sina. Lakini nyinyi kwa nafasi mliopata, mtu hawezi kushindwa kutetea imani yake, kuieleza imani yake na kuonyesha mbele ya watu imani yake. Kama mtafanya vizuri nafasi mkaitumia ipasavyo, nina hakika kutatokea Waahmadia wazuri sana, wenye imani nzuri, wenye uelewa mzuri, wenye takwa. Hili ndilo tunalolitazamia, kwa sababu tangu hotuba aliyetoa Sheikh wa mkoa jana katika kufungua hiki chuo, hata aliyetoa rais wa mkoa, kwa kweli ni elimu nzito sana. Ile tu peke yake ya jana, kabla ya masomo mnayotaka kuyapata yanayoendelea, ile tu kama mtaiwekea maanani na kuiweka katika busara na kuifanyia kazi, ni elimu ya kutosha sana ambayo wenzenu hawajaipata. Nilikuwa jana peke yangu nafikiria kwamba baada ya kusikia kwamba hili darasa lilitakiwa liwe la wiki mbili, lakini kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yalimshika Sheikh likalazimika lipunguzwe. Nikadhania kwamba mbuni siku hizi kidogo moyoni mwangu kwa ile hamu ya jambo lenyewe. Lakini jana hutuba aliyetoa Sheikh ilinimaliza, nikasema hata wakitoka leo wakasema sasa kwa hutuba hii ndio chuo chetu cha malezi tumemaliza, mwende nyumbani. Nina hakika wale watakaozingatia watakuwa na elimu kama wamekaa mwezi mmoja. Ile darasa alilolitoa Sheikh jana katika ufunguzi, malezi alivyoyaeleza ndani ya Qur'an tukufu, wenzenu wengi hawana kitu kile, hawajasikia, hawajaambiwa, hawajakijua. Maelezo aliyeeleza rais wa mkoa yale, amejitahidi kufafanua na kueleza kiasi kwamba akataka atosheke kwamba kimiwafikeni nyinyi aliyewaleteni ule ujumbe. Malezi yale si jambo dogo. Mtu mwingine, ninyi wenyewe ni mashahidi, inawezekana mtu mwingine hajayapata kiasi kile. Kwa hiyo tunachotazamia kwa ninyi mliopata nafasi hii na fursa hii, nyinyi muwe ni tofauti, Na wale ambao hawakupata nafasi hii ya kuja hapa na kupata malezi kiasi hiki ambacho ninyi mnakipata, na mnatakiwa muonyeshe badiliko, badiliko la hali ya juu. Nirudie niseme kwamba kwa ninyi mliyefika na kuyapokea, mtakaporudi nyumbani na mtu ambaye hakufika, kuwe kuna tofauti katika maisha ya jamaati ya tawini pale, katika mambo ya ibada, katika mambo ya imani, katika mambo ya adabu. Maana mpaka ile hutuba jana inaelekeza adabu. Amezungumza hapa shekhe jana kwamba mtu wazee wake asifikie kuwafanya kwa jambo lolote atakalomwambia, hata kama hilo liwe lina ugumu kiasi gani. Na ninyi vijana wetu, sitaki ni wasengenyeni. Inawezekana tabia hizo mnazo nyumbani. Mzazi anakueleza jambo, unamsema haujui. Mlipokuwa nyumbani kumfanya mzazi hamkujua kama kosa. Kwa bahati nzuri kuja kwenu sasa mmekwisha fahamu kwamba kwa vyovyote mzazi hutakiwi maana hayo ni manyanyaso, unamnyanyasa mzazi wako. Mzazi wako hata kama anakuagiza kazi ambayo umeshindwa, unatakiwa ujieleze vizuri, tena ujieleze kiasi na yeye akuelewe kwamba lile unamuomba akosi kulifanya kwa vile ameshindwa kwa namna moja au nyingine, lakini si kumdharau, kumpuuza, kumguna. Nimeshukuru sana darasa hili kwa kuongezwa nguvu kuja na wasichana, maana lazima niseme, sitaki niweke panzia. Vijana wetu hata hawa kina wakike hawa majumbani kwetu tunakoishi, hata wanavyoishi na mama zao, hawana nidhamu mzuri ya kujua kwamba mzazi ana daraja gani, anatakiwa uwe naye kiasi gani, umsikilize kiasi gani, umtii vipi. Sasa ili kuona kwamba darasa hili maana yake linakufundisheni maisha yanayotakiwa kuishi Kiislamu. Maisha ya Kiislamu yako vipi? Ndio makusudio mlioitwa kuja kupewa, kwamba maisha ya Kiislamu yako vipi. Kwa hiyo sasa unakuta ndio yana daraja chungu mzima. Vipi maisha ya Kiislamu kuhusu wewe na Mola wako? Maisha ya Kiislamu ni vipi kuhusu wewe na wazazi wako? Maisha ya Kiislamu ni vipi kuhusu wewe na majirani zako? Maisha ya Kiislamu yako vipi kuhusu wewe na warika wenzio? Maisha ya Kiislamu yako vipi na wewe na Waislamu wenzio? Maisha ya Kiislamu yanataka uwe vipi pamoja na wewe na wasie kwa Waislamu ambao unao katika maisha, katika mahala mnapoishi. Mambo haya si rahisi, ni mambo muhimu sana, na haya mkiyawekea maanani, mtu akayafanyia kazi na akawa hivyo, nina hakika tutawapata mawalii na wachamungu wa kweli katika kundi lenu, jambo ambalo hilo litaifanya jamaati hii iwe ina daraja ya juu sana. Hiki ndio mnachotakiwa mjue mlichojia. Nitatoa kisa kimoja. Safari moja nilikuwa katika kamati ya siasa ya kuchuja vijana wanaokwenda jeshi. Kwa hiyo tuliwaita vijana wakafika, sisi wana wajumbe tumekaa, hata tunataka kuwasaili. Kabla hatujawasaili alikuja mkuu wa jeshi na yeye tunashirikiana naye katika kuchuja. Basi aliwauliza swali moja tu, vijana walijaa katika ukumbi kama hivi mlivyojaa. Mmejua mlichoitwa kuja kukipokea hapa mnakijua?
Mnakijua mlichoomba? Si wakati kama katika jeshi, si unaomba, unapeleka barua za kuomba, nataka kujiunga na jeshi. Mnakijua mlichoomba? Kila mtu alisema tunakijua. Ehe, simama wewe ueleze. Mmoja anasimama, mimi nimeomba ili niweze kutumikia taifa, manake basi nitakuwa mlinzi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Haya, mwingine wote akawauliza, wakasema, akasema kumbe nyinyi mmeomba kitu msichokijua. Mmeomba tu hamjui mlichokijua, mnachoomba mkijui. Basi nikwambieni nyinyi mlichoomba ni kuua na kuuawa. Kimbia mbele juu kule, nenda mkakimbie, mzunguke nyumba yote alafu muje hapa. Mmeomba kufa, kuua, wewe kumuua mwenzio na wewe kuuawa, ndio mlichoomba na ndio kitachofanyika kwenu. Kimbia. Walirudi hapa hawakutimia. Hawakutimia idadi. Maana wamejulishwa walichoomba na wakajua inawezekana mimi sitarudi. Hawakurudi. Kwa hiyo na ninyi mlikuwa nyumbani hamjui jumuiya nini. Nadhani tu jumuiya kutaja habari ya Nabii Isa, basi Nabii Isa amekufa, Nabii Isa hayuko mbinguni. Si hiyo. Jumuiya ndio hii hapa, mtaelezwa. Na jana imeanzwa kidogo pale kwenye hotuba ya ufunguzi kuli kukuambia wewe unatakiwa uwe vipi. Tena Sheikh akachagua aya za yani zile zinatisha. Kwanza zimetaja kwamba kwanza aabudiwe Mungu mmoja, lakini baada ya Mungu kuabudiwa, Mungu huyo akahimiza fanya wema kwa wazazi wenu. Na hakuchapo nitakasema hata kama mzazi amefikia pamoja nawe katika utu uzima na uzee na nini, lakini wewe usifikie kumwambia akikwambia jambo analohitaji kukutuma, kukuagiza, kukueleza, kukulaumu, unamwambia mzazi wako haya mpaka maana mpaka watoto waneka nyumbani mwangu wanafanya. Sikwambii nyinyi wengine mtakataa mfanye, mnafanya. Ndio mmeitwa hapa kuja kuchunwa, kuelekezwa, kufunzwa maadili ya Kiahmadia, yale ya Kiislamu halisi. Ndio maana nikasema mmepata fursa nzuri ambazo inawezekana wenzenu kwa bahati mbaya, kwa mambo madogo wamshindwa kuja, ndio hawatapata bahati hiyo. Nyinyi mliyepata nafasi nzuri mkaja, msije kutalii, msije hapa kuja kutalii. Mtatalii nini hapa? Pana nini? Mtarudi na taarifa gani? Na chingo yako hivi kuna maana gani? Muje kuupata Uahmadia wa kweli, na kama mtu akuulize mlikwenda kufanya nini nyinyi kule, ujue kwamba sisi tulikwenda kupata mafundisho ya Uahmadia halisi, na kweli muuonyeshe huo Uahmadia mbele ya watu, na watu wakuone kweli una tofauti na ulivyokawa na tabia ya mwanzo. Unawaheshimu wakubwa, unawaheshimu wazazi, unawaheshimu majirani, unatii amri zozote za viongozi, unashiriki mambo yote yanayohitajika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimesema leo siwi na maelezo marefu, nitakuwa na maelezo marefu siku nitakayoanza kueleza nilivyojiunga katika Ahmadia na yaliyonitokea baada ya kujiunga. Marefu na ni mengi, na kila mtu atakuwa na hamu kutaka kuyasikiliza. Safari moja waliniomba Dar es Salaam katika jalsa moja, nikaeleza, kila mtu alisema fahari angeendelea tu kusema mama, maana ni mambo yanakera, yanapendeza, machungu kidogo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini kabla ya hayo mimi nimeona kubwa zaidi ni hili, muwe na mabadiliko. Kwa mfano, mupo hapa pamoja, nyinyi nyote ni ndugu kama Qur'ani ilivyosema, Qur'an tukufu imeeleza kwamba nyinyi nyote nyinyi ni ndugu. Hapa mtu mmoja akidondokewa na kitu chochote, iwe pesa, iwe kitu kingine chochote, mtu asiite sasa Mungu akupe nini, akupe donda ukupata, si ndio huku. Hiyo ni roho mbaya. Mtu kuona hapa ndio umepata, hapana. Chochote utakachotumia ambacho si chako, basi hicho utalipa mbele ya Mwenyezi Mungu. Chochote unachotumia, kitu unachookota, sheria inavyotaka, chochote unachookota kwanza kitangazwe. Si Mungu akupe donda kwa sababu umeokota, si cha kwako. Kitangazwe mpaka ionyeshe kwamba taarifa zimeenea mwingi na hajatokea mwenye cha kwake, lakini kutangazwa ni lazima. Sikwambii nyinyi mko hapa, mtu yoyote akiokota kitu apeleke kwa viongozi. Mimi nimeokota kitu fulani pale, sijui kimedondoka nani. Viongozi watakuwa na wajibu wa kuwatangazia wote kwamba aliyepotelewa na kitu chochote aje anione. Hii ndio tabia ya Kiislamu, hii ndio tabia ya Kiahmadia ambayo itawafanyeni nyinyi muwe tofauti na watu hawa waliye bado kumpokea Masihi aliyeahidiwa. Maana alilojia Masihi aliyeahidiwa ni hili la kuwabadilisha watu nyinyi kutoka katika utu wa kidunia muwe wa malaika wa mbinguni. Kwa hiyo mnaanzia katika tabia hizi hizi za kawaida, ndizo mnakoanzia kuwa Uahmadia unataka vipi, na maana ya Uahmadia ni nini, na uzuri wa Uahmadia ni nini. Kwanza hizi hizi tabia za kawaida, kwanza kuheshimu watu, kuwatii viongozi, kuwaheshimu wazazi, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuomba istighfari ya makosa tulikwisha yafanya siku zote na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nyinyi mmekuja kupata kitu uhakika wake kuliko kukishika tu huko nje bila kujua uhakika wake ni nini. Tafadhali naomba sana maelezo yangu muyaweke katika vichwa vyenu na muyakumbuke sana hata baada ya kurudi. Muone ipo siku moja mzee yule wa mvi mvi yule alisema maneno ambayo kwetu ni usia unaobidi tuishi nao mpaka jumuiya yenu hiyo mnayobeba hapa muifikishe mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache naomba niache nafasi na naakhirisha, maana nasema nitaeleza zaidi siku lingine insha Allah. Mungu awajalini, awabarikini na awapeni nguvu ya kufahamu haya yote mnayopewa katika masomo. Mwenyezi Mungu atusaidie sote.